Tanzania tumeshuhudia tukio la kusikitisha sana jijini Dar es Salaam, ambapo moja ya majengo makubwa ya biashara Kariakoo limeanguka ghafla, likifunika watu wengi waliokuwa wakitekeleza shughuli zao za kila siku. Tukio hili ni pigo kwa familia, marafiki na jamii nzima. Kwa niaba ya wote walioguswa, tunatoa pole za dhati sana kwa wahanga, familia zao na wote walioathirika. Tunaombea majeruhi wapate nafuu ya haraka na wale waliopoteza maisha wapumzike kwa amani. Hata hivyo, tukio hili linaacha alama ya maswali mazito mioyoni mwetu. Je, tuko tayari na safari yetu ya mwisho? Tunachagua kuishi maisha ya aina gani? Na tunajiandaa vipi kwa mambo yasiyotarajiwa kama kifo? Ni rahisi kujikuta tukifikiria kwa nini mambo mabaya yanatokea ghafla. Lakini tukio kama hili si la kulaumu au kuhukumu, bali ni la kujifunza kitu. Ajali, majanga na matatizo hutufundisha kwamba hatuna uwezo wa kudhibiti kila kitu, lakini tunaweza kuamua jinsi tunavyoishi kila siku. Wengi wetu tunaishi kwa kuahirisha mambo muhimu. Tunahisi kuwa tuna muda mwingi wa kufanya mema baadaye, kuomba msamaha au kuonesha upendo kwa wale tunaowapenda. Hata hivyo, tukio hili linatufundisha kuwa maisha ni ya ghafla na yasiyo na uhakika, kwa sababu hatuna uhakika wa kesho. Kifo ni ukweli ambao kila mmoja wetu atakutana nao siku moja. Ingawa hatuwezi kutabiri ni lini au wapi, lakini tunaweza kujiandaa kifikra na kiroho. Hii haimaanishi tu kuwa na maandalizi ya kifamilia au mali, bali kuwa na roho safi, tabia njema na matendo mema. Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo mimi nimejifunza, natamani kushare na wewe ili uweze kupata sehemu ya somo hilo pia. Jambo la kwanza ni kuishi maisha yenye maana. Maisha ya maana hayahusiani tu na kazi au kumiliki mali, bali pia ni pamoja na jinsi unavyotumia muda wako kufanya dunia iwe mahali bora zaidi. Tunapofanya mema, tunajiandaa kwa safari ya mwisho kwa njia nzuri zaidi. Kuwa mkweli, mwaminifu na mpole kwa wengine ni njia ya kuacha alama na heshima duniani. Jambo la pili, kusamehe na kuomba msamaha. Watu wengi wanaishi na mzigo wa chuki, hasira au kutoelewana. Tukio hili linatufundisha kuwa muda wa kusamehe ni sasa. Hakuna sababu ya kungoja kesho kuomba msamaha kwa makosa yako au kumsamehe aliyekosea. Kuishi maisha ya upendo ni maandalizi bora zaidi kwa kifo. Jambo la tatu, kuwa tayari wakati wowote. Hatuhitaji kuishi kwa hofu ya kifo, bali tunahitaji kuishi kwa ufahamu na kuwa tayari kuhusu kifo. Mtu aliye tayari ni yule anayejitahidi kila siku kuishi maisha yenye malengo, akitenda yaliyo mema zaidi na kuepuka mambo mabaya. Hebu jiulize swali hili: ikiwa leo ndio siku yako ya mwisho, utaacha alama gani duniani? Na kama swali hilo halieleweki, labda jibu swali hili hapa. Fikiria kama kifo kingekuwa kinatupa taarifa masaa 24 kabla hakijatokea. Unatumia ujumbe sasa hivi kwamba bwana, jiandae kesho nitakupitia muda kama huu tunaondoka. Unadhani masaa 24 yako hapo mbele yangekuwaje? Je, ungeenda kule ambako ulitakiwa kwenda au kule ambako huwa unaenda kila siku? Labda kama wewe ni mfanyabiashara au kama ni mtu wa ofisini au kama wewe ni mwanafunzi, unadhani ungeamka siku ya pili na ukaenda kule ambapo unajua kwamba baadaye muda fulani nitapitiwa? Okay, kama sio huko basi ungeenda wapi au ungefanya nini? Kwa hiyo kuna umuhimu hilo jibu utakaolipata uanze kulifanya kila siku, kwa maana kwamba unaishi kama kila siku ni siku yako ya mwisho. Ajali ya Kariakoo inatufundisha kuwa tunapaswa kuacha urithi mzuri kupitia matendo yetu. Lakini tunawezaje kufanya hivyo? Naamini tunaweza kufanya hivyo kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, kuwasaidia wengine, kuwa msaada kwa watu wanaokuzunguka, hata kwa tabasamu tu au neno la kutia moyo au msaada wa kimali. Na jambo la pili ni kutoa sadaka. Onesha ukarimu wako kwa jinsi ulivyojaliwa, hasa kwa wale wenye uhitaji. Na jambo la tatu ni kujenga mahusiano bora. Hakikisha kuwa kila uhusiano ulionao uwe ni wenye afya na heshima baina yenu. Tukio hili pia ni wito kwa viongozi wetu, wamiliki wa majengo na mamlaka za kuhakikisha usalama wa majengo na miundombinu. Kwa kuzungumza na kushirikiana kama jamii, tunaweza kuzuia matukio kama haya kwa siku za usoni. Binafsi naamini kwamba hakuna aliye tayari kuona maisha ya wengine yakipotea ghafla. Tunapoomboleza waliopotea katika tukio hili, tunapaswa pia kuchukua hatua kwa kutenda mema, kuishi kwa upendo na kujiandaa na kifo. Hii ni njia pekee ya kuhakikisha kwamba tunapoondoka duniani, tunakuwa tumeacha urithi wa heshima na thamani. Tunawaombea wote walioguswa na tukio hili wawe na nguvu ya kuendelea mbele zaidi. Na kwa wengine, tukio hili liwe ukumbusho kwamba maisha ni mafupi sana na tunapaswa kuyatumia vyema kila siku. Maisha ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini jinsi tunavyoishi ni zawadi ya kumpelekea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo swali la kujiuliza hapa ni kwamba wewe unatengeneza zawadi ya namna gani? Ningependa kufahamu machache kutoka kwako. Tukio hili limekufundisha nini kuhusu maisha? Ungependa kuona mabadiliko gani katika usalama wa majengo na miundombinu nchini? Naitwa Esden.